Kikosi cha wachezaji 25 kimeshaitwa na kocha Adel Amrouche tayari kwenda kuwavaa Algeria Septemba 7 katika mchezo wa mwisho kundi F michuano ya kufuzu AFCON 2023. Kumbuka huu ni mchezo wa mwisho ambapo kwa sasa msimamo wa kundi unaonyesha Tanzania ipo nafasi ya pili. Kufuzu au kutofuzu kwa Stars kutaathiriwa na mambo kadhaa. Kwanza ni matokeo ya Uganda The Cranes kule Niger. Pili ni matokeo ya Stars kule Algeria. Maana yake ili Tanzania afuzu basi Uganda inatakiwa kufungwa au kutoa sare, lakini pia ikitokea ameshinda basi kwa tofauti ya zaidi ya goli mbili. Kinyume na hapo, mechi ya mwisho ya Tanzania na Algeria haina nguvu ya kubadili msimamo wa kundi, na hapo ndipo Stars itafuzu. Mwalgeria Adel Amrouche ameweka wazi jeshi lake la wachezaji 25 tayari kwenda kuwavaa Algeria. Wengi wanaotazama mchezo huu kama karata muhimu kwa Tanzania ukizingatia maneno ya Niger baada ya mchezo dhidi ya Stars. Hii maana yake piga ua, uhakika wa Stars kufuzu huanzia kwenye sare. Ikitokea Stars ikachukua alama moja, basi itakuwa imejihakikishia kufuzu hata kama The Cranes wataondoka na alama tatu na magoli kibao. Hofu ya wengi kuelekea mechi hii ni aina ya kikosi kilichoitwa. Kikosi kinaonekana kukosa baadhi ya wachezaji muhimu na wengine wanaamini hata walioitwa bado wana walakini mkubwa kuliko walioachwa.
Nikudokeze kitu?
Stars ya Amrouche na Hemed Morocco katika mechi mbili dhidi ya Uganda The Cranes katika michuano kama hii waliwaacha Shabalala na Kapombe. Matokeo yake katika mechi ya marudio wakalazimika kuwaongeza katika kikosi. Stars iliteseka sana kukosa wachezaji wa kiasili katika maeneo ya pembeni mwa uwanja. Mara hii wamefanya kama walivyofanya dhidi ya Uganda The Cranes. Kikosi kina mabeki wa kati wapatao 7 huku pembeni kukiwa hakuna uhakika wa beki aliyezoea kuchezea hapo. Probably njia pekee iliyosalia kwa Amrouche kucheza bila hofu pembeni mwa uwanja ni kufanya switching ndogo, hasa kwa kuanza na mfumo wa 3-5-2 au kuanza na mabeki kama Dickson Job kulia na kiungo Novatus Dismas kushoto. Mbinu hizi mbili zina changamoto zake na hapa nakuletea mbili. Kwanza, huenda mabeki hao wasifanye poa kwa kuwa hawajazoea kuchezea hapo, lakini pili, haimpi wigo mpana kocha wa kuswitch mifumo kutoka mfumo wa kutumia mabeki watatu kwenda mifumo mingine. Je, ni wachezaji gani wangeongezwa katika kikosi kusingekuwa na hizi changamoto? Leo nakuletea wachezaji watano. Hawa wamesahaulika kabisa, wameshindwa kuonekana, hawakuwepo kichwani kwa Amrouche na msaidizi wake Hemed Morocco. Kumbuka hii itakuwa ni mechi ya 4 ya Amrouche ambapo takwimu zinaonyesha ameshinda mbili zote, Stars haijawahi kuweka kambani goli mbili. Lakini pia usije ukasahau amefungwa moja. Hapa nakuwekea wazi majina ya wachezaji watano ambao SoccerData imeona wangeitwa basi Stars ingekuwa bora zaidi.
5. Yahaya Omar bin Zaid.
Kama umeitazama Azam kwenye mechi 6 za hivi karibuni, basi utakubaliana na mimi nikikwambia kuwa Yahaya Omar Zaid ndiye anayemweka benchi Sospeter Bajana, huku akimshusha James Akaminko katika dimba la chini, huku yeye akibaki dimba la kati. Uchafu wa Yahaya Zaid uko kwenye uwezo wa kutoa pasi sahihi, kupokea bila kusahau kukaba. Ni kiungo mtulivu akiwa ukanda wa mwisho, ni kiungo mwenye mapafu ya mbweha kumwezesha kufika maeneo mengi zaidi ya uwanja. Pale Azam chini ya kocha Yusuf Dabo katika eneo la kiungo, ukimtoa James Akaminko basi anayefuata kwa performance nzuri ni Yahaya Omar bin Zaid. Unyumbulifu wake akiwa na mpira na hata bila mpira ungekuwa msaada kwa Stars. Angeanza juu ya Mudathir Yahya Abbas bila kumsahau Mzamiru Yasin Selembe. Uwepo wake ungempa upana wa kikosi kocha Amrouche kuhakikisha japo Stars inapata alama moja muhimu.
4. Yusuf Kagoma.
Kwamba hata huyu naye hajaonekana kweli, yani kwenye mechi 7 zote alizocheza. Tanzania kwa sasa huwezi taja holding midfielders watatu walio bora zaidi na Yusuf Kagoma asiwe miongoni mwao.
Haiwezekani.
Kama kweli umezitazama mechi zote za msimu huu kuanzia pale Tanga kisha kimataifa na hadi kwenye ligi kuu, utaamini kuwa Yusuf Kagoma ni moja kati ya miamba ya uhakika katika eneo la kiungo dimba la chini. Ubora wake kwenye kukaba kuhakikisha hapitiki kirahisi, uwezo wake kuitoa mipira haraka miguuni kwake, usije ukasahau zile long passes za kuswitch maeneo, lakini pia ule uwezo wake wa kupiga pasi mpenyezo ni superb sana. Kwenye mipira ya 1 against 1 huwezi mpita kirahisi. Kwenye bato ya mipira ya 50 kwa 50 ardhini na angani bado huwezi kumzidi Kagoma.
Huyu jamaa sijui amesahaulikaje.
Ukienda Singida utamkuta kwenye single pivot pale chini. Juu yake kuna Mnigeria Maurice Chukwu, kuna Mtogo Marouf Tchakei, lakini pia kuna Mkenya Duke Abuya, bila kumsahau Mbrazili Bruno Gomes. Kwa timu kama Algeria, Stars ingekuwa imara sana katika eneo la kiungo kama Kagoma angekuwepo. Work rate yake ni uhakika wa kulidhibiti eneo hilo ambalo nalo ni muhimu sana kwa Algeria.
Unluck amesahaulika. 3. Idi Sulemani Nado.
Mwaka umeanza vizuri sana kwa Idi Nado wa Azam FC. Msimu umeanza kwa ubora wa hali ya juu. Katika mechi mbili za ligi, Nado tayari ameshaweka kambani goli moja baada ya kutumika kwa dakika 68 pekee. Kwa sasa huyu ndiye winga hatari zaidi. Uwezo wake wa kuaccelerate akitokea pembeni kuingia ndani umekuwa ni mkubwa sana. Anajua kupiga vyenga huku akiwa kwenye mwendo. Lakini kubwa zaidi ni uwezo wake wa kuanticipate mikimbio ya wachezaji wenza, kwa maana ni rahisi kumuona Nado akiunganisha cross au V-pass kutokea upande wa pili, hasa upande wa kulia. Uwepo wake kwenye timu ya Tanzania Taifa Stars ingeifanya timu kuwa na uwezo mzuri na hatari pembeni mwa uwanja, lakini pia ingeimarisha ulinzi kwa sababu Stars isingetegemea mabeki wa pembeni kupanda mara kwa mara kushambulia, kitu ambacho kinaweza zaa shambulizi la kushtukiza. Narudia tena, mechi ya mwisho kama hii bila shaka unahitaji full squad. Unahitaji kuwa na machaguo mengi zaidi ili kuendana na hali ya mechi ndani ya dakika 90. Idi Nado naye amewekwa kivuli usoni.
2. Kelvin Kijili.
Probably huu ndio ungekuwa wito bora sana kwa timu kama Taifa Stars, tena kwa mechi kama dhidi ya Algeria. Kama umeitazama vizuri Singida Fountain Gate katika mechi 7 hadi sasa, utabaini kuwa ina mabeki wazuri sana pembeni mwa uwanja. Kulia yupo Kelvin Kijili na kushoto ni Gadiel Michael Kamagi. Wawili hawa wamekuwa ni wachezaji muhimu sana kiulinzi na hata kiushambuliaji. Kwa sasa Stars ukiitazama vizuri ina mabeki wengi wakati kiasi cha kuiruhusu timu kuanza na mabeki zaidi ya wawili wakati. Angeitwa Kelvin, maana yake ungekuwa na uhakika wa kazi kwa mchezaji aliyezoea majukumu ya fullback. Huyu ndiyo fullback wa kulia aliye na kiwango kizuri zaidi kwa sasa. Work rate yake ya kupanda na kushuka bila kusahau kupiga cross ni kubwa. Ana nishati ya kutosha kumwezesha kufanya matendo hayo kwa uwiano sawa bila kuathiri performance ya timu. Hakika huyu angekuwa na msaada mkubwa kuelekea Septemba 7.
1. Mohamed Hussein Tshabalala.
Unaweza ukakataa majina yote ya wachezaji walioachwa, lakini ukifika kwa Mohamed Hussein bado unabaki kuwa na tumaini kuwa kwa kiwango chake, kwa uzoefu wa mechi kama hizi, bila kusahau utayari katika kipindi kama hiki, basi utaishia kusema alistahili kuwepo Algeria kuonyesha maajabu na hata kuisaidia Stars kuandika rekodi nyingine, rekodi ya kufuzu AFCON mara ya tatu. Katika mechi mbili alizocheza, Mwamba amefanikiwa kutoa pasi ya mwisho moja ya goli. Hii ni majibu tosha kuwa angekuwepo basi angesaidia Stars kushambulia na kujilinda pia. Lakini pia ile changamoto ya kuanza na mafullback ambao kiasili sio mafullbacks basi ingeisha. Kwa leo acha niishie hapa, usisahau kuisupport SoccerData, nami nitakutag katika uchambuzi ujao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.